Msitu wa Got Ramogi unaopatikana Yimbo, eneo bunge la Bondo, kaunti ya Siaya, una historia sufufu ya jamii ya Dholuo.
Msitu huo unaaminika kuwa kitovu cha jamii hiyo hapa nchini ambayo ilifika mwanzo ilipotoka Uganda kabla ya kuhamia katika maeneo tofauti humu nchini. Na msitu huo pia una sehemu maalum ambazo zinatumika kwa maombi. Zakias Mwasame alifika msituni Got Ramogi na kuandaa taarifa hii.
Tulifunga safari ya msituni Got Ramogi ulioko kwenye ardhi ya takriban hekari 300, na kabla ya kupiga hatua sana tulikutana na kundi hili la waumini wa kanisa la Zayuni. Wanasema wamekuwa msituni kwa siku 3 sasa wakifanya maombi.
Hapa tulikuja jana kufanya maombi katika hii nini mlima.
Tulifika sehemu ya kwanza inayotumika kwa maombi. Hapa sharti utahadhari, kama anavyoeleza Jacinta Adhiambo, mwelekezi wa Got Ramogi.
Ni shrine ambapo watu hukuja hapa kufanya recleansing on themselves. Saa zingine mtu alikuwa na shida, alikuja kuombewa, alikuja na witch doctor ambaye alimsaidia hapa, na baada ya hiyo hizo mashetani huachwa kwa msitu. Sasa ukija kama ulikuwa unatembea, ili usibebe hizo mashetani urudi nao kwako, utatupa hii nini tawi hapo ambapo itakusaidia kufanya recleansing. Sasa ukitoka hapa uende kwako, utaenda salama, hakuna kenye itakufanya.
Kwa wakati wa vita hii Rapogi pale tuko hapa, sababu ya heshima yake ni kwamba ina symbolize Ramogi mwenyewe kwamba ilikuwa kwake.
Muda mrefu au kupita, kundi lingine lililokuwa katika safari ya maombi lilijitokeza. Samson Oduor ni mhubiri wa kanisa moja katika mtaa wa Komarock jijini Nairobi, na yuko hapa kutafuta nguvu zaidi za mhubiri.
Ndio sasa juzi nimekuwa hapa. Sasa nikitoka hapa naelekea nyumbani kwetu ni Sialego hapa Mwer. Nikitoka huko ndo sasa naweza rudi Nairobi.
Kuna sehemu kadhaa zinazotumika kwa maombi hapa msituni. Tulifululiza hadi sehemu ya chini ambapo tulikutana na kundi hili kutoka vijiji vya mbali. Wanachama wa kundi hili wanasemekana kuzongwa na matatizo mbalimbali yakiwemo magonjwa, na ujio wao hapa unawapa matumaini ya kupata suluhu.
That stone, if you had several problems and you come to it, maybe you feel like having maybe several women, you want to add some women, you could come there, your prayer will be answered by God, which means you'll get a wife.
The important cultural heritage that is attached to Got Ramogi is that it's the entry point at which the Luos, during their migration from Sudan, came through, and that is where the first patriarch of the Luos, Ramogi Ajwang, settled before the other Luos from the other clans dispersed.
Msitu huu aidha huwavutia watalii wa ndani na nje ya taifa, na hivyo unachangia pakubwa mapato ya serikali ya kaunti ya Siaya. Tuko katikati ya msitu wa Got Ramogi hapa katika kaunti ya Siaya. Huu ni msitu ulio na historia kubwa ya jamii ya Dholuo. Hapa vilevile watu tofauti tofauti wakiwemo wahubiri, wafanyabiashara pamoja na wanasiasa hutembelea msitu huu kwa kutafuta baraka. Zakis Masame, NTV, kaunti ya Siaya.